Bana, karibu sana tuzungumze soka hapa. Niko kijiwe cha stesheni, nazungumza na wadau wa soka hapa kuelekea michezo kutokea kwa michezo ya CAF Champions League, upande wa Yanga dhidi ya FAR Rabat pale visiwani Zanzibar, lakini pia Simba Sports Club siku ya jana dhidi ya Petro Atletico pale katika dimba la Benjamin Mkapa. Maoni yao ni yapi? Endelea kuwa nasi, subscribe YouTube channel yetu kwa ajili ya kuweza kupata update mbalimbali. J&R Mtita Unisex Salon na Brand Hotel ndio ambao wanatupa udhamini mkubwa sana. Kamera yako mwenzangu hapo anaitwa AP Classic. Niko na wadau hapa kijiwe cha soka, tazungumza mengi sana vile ambavyo vimetokea kwenye CAF Champions League. Niko na mzee wangu hapa, mzee Chembela. Yeye bila shaka atakuwa na furaha hivi sasa kwa sababu ameshuhudia watani wakipoteza hapa katika ardhi ya Benjamin William Mkapa. Mzee Chembela, habari yako bwana?
Sawa salama.
Shwari kabisa.
Shwari kabisa.
Shikamoo.
Marhaba, marhaba.
Sasa mzee Chembela bwana, kinachoendelea hivi sasa upande wenu unaonekana una furaha sana baada ya mtani kupoteza na nyie kuweza kushinda kule visiwani Zanzibar. Wewe una lipi la kuongea?
Yaani mimi kwanza ninachotaka kuzungumza kuambia wana Simba na viongozi wao, mpira hauchezwi kwenye mdomo. Mpira unachezwa miguuni na uwanjani. Hauchezwi mdomoni. Umeona? Kwa hiyo ninachowaambia, angalia kifaa hicho. Unaona ninachowaambia kwamba yule kocha aliokuwa naye hana maajabu.
Mbona unawakatisha tamaa mapema sana watani zako?
Mwambia hana maajabu. Kwa sababu nini? Pale nje kulikuwa na Selemani, pale nje kulikuwa na yule Mukwala, pale nje sijui kulikuwa na nani mwingine. Wale wote wakiitwa kwenye timu zao za taifa wanacheza kama maforward. Yeye amewaweka nje kwenye ubao, anafikiria nini? Unataka nini? Kama timu za taifa wanawaita na wanawachezesha, wewe wako pale kwenye klabu yako uwachezeshe, unatafuta nini?
Kwa mzee Chembela una support watani zako, kile ambacho unakilalamikia kocha hakuna, ni iko kitu ambacho unakiona.
Wamepotea nao watasema sana. Sisi tuliwaambia wale kwamba huyu Minuno sio kocha. Umeona? Wakawa wanapiga kelele. Sasa wao watasema kama yule kocha au mcheza mziki. Lakini mimi namuona yule mcheza mziki baharia yule. Wewe hebu nataka nikuulize wewe, unaangalia timu zote duniani. Umeona kuna kocha mwenye mitatu mingi mwilini namna ile na vieleni?
Unachonganisha na wana Simba mzee Chembela.
Haizidi haipungui labda wachezaji. Kocha wewe unakuwa na mitatu kibao vieleni. Mr. Fegi.
Bwana.
Sasa wewe pale kuna nani? Kuna kocha pale? Pale kuna mcheza mziki.
Sasa mchezo wenu visiwani Zanzibar pale umeonaje?
Wewe acha kuongea hiyo issue. Wewe hiyo issue acha kuongea. Kama wewe unajua mpira basi uiangalie Yanga ilikuwaje. Na yule mtu yule ana wiki nayo mbili tu. Sio miezi miwili kama yule, ana wiki nayo mbili tu, sio miezi miwili. Umeona hiyo? Sasa ninachokwambia ndio hicho. Sisi tuna mtu pointi tu sababu tunachukua sana tu.
Pointi 9 mnachukua. Wapi, nyumbani mpaka ugenini?
Yaani nakwambia ugenini tutachukua na hapa nyumbani tutachukua.
Kwa unavyoiona Yanga yako ile inapata goli 1-0, bado una wasiwasi ikiwa magoli mengi mmetengeneza na mmekosa.
Kwa sababu sikiza nikwambie brother. Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Goli 10, 15, 20, pointi zinakuwa hizo. Goli moja pointi zinakuwa hizo. Sisi haja yetu point. Is not magoli. Hamna magoli sasa hivi. Ni point.
Kuna watu bwana wanatamba wanasema kwamba Yanga ndio timu pekee ambayo imelifuta machozi taifa. Wiki hii wao ndio pekee yenu mmepata ushindi.
Kwa hiyo wewe unakubali unakataa?
Kwenye hilo nakubali.
Simba na Mpwawe jana wamekufa. Sisi mdogo wetu kafa Jumamosi naye. Umeona? Kwa hiyo ni Dar es Salaam Young Africa ndio the big team. Nimeongea Kiingereza hapo. Naambia Dar es Salaam Young Africa ndio timu kubwa kwa sababu anaweza kauliza big nini maana yake. Umeona?
Sawa sawa. Watani zenu bwana huko tumeona kwenye kundi lao wako wa mwisho bwana. Kuna watu wameanza kuwakatisha tamaa. Wewe mwenyewe mzee Chembela ukiwemo unasema kocha hawana.
Hawana kocha.
Tuwaone wakitoboa.
Hawatoboi wale. Mimi nakwambia leo na kunongoneza wale hawatoboi.
Simba robo finali sio shida zake.
Ndio nakwambia wale robo wao wamekwambia wanataka finali. Kuna muuni fulani hivi anazungumzia Kisugu, oh, hii safari mpaka finali. Unaanza safari tu unatobolewa. Sasa hiyo finali unaipataje? Na hii inatakiwa uingie makundi, uingie nini robo, robo ndio uende finali. Sasa kutoka hapa kwenda robo ushaanza kupigwa, unakuwaje?
Lakini Yanga pia shaikuwatokea hii na mkaenda robo finali.
Mimi nasema robo tunakwenda. Mheshimiwa wetu Elis alitaka kufika kwenye makundi. Kwenye makundi tushafika. Kwa hiyo huku tuna Tunaitengeneza timu huku mbele tunakokwenda. Umeona, robo ni lazima. Robo lazima.
Bwana Prince Mpumelelo Dube tunaona ndio mchezaji ambaye mlimkatia tamaa, lakini akiwapa pointi 3 muhimu kwenye kundi.
Kuna watu wajinga ndio wanamkatia tamaa, sio mimi. Mimi yule mtoto nilikuwa nalia kila siku. Nilikuwa nasema labda siku moja niende pale Dar es Salaam Young Africa nikamwambia Elis anipe yule mtoto nikae naye kama siku 3 au 4. Niwe naongea naye tu. Sio nikae naye nyumbani kwangu. Niwe tukikutana tunaongea, tukikutana tunaongea. Umeona hiyo? Ili nielewe. Nimelalamika sana. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu malalamiko yangu kayapokelea, Zanzibar katupeleka.
Lakini mzee Chembela watano anasema kwamba hii ndio wiki ya mwisho wenyewe kufurahi. Mkienda Uarabuni kule kwa Jesse naenda kukandwa tunne kule, mtarudi hapa mnalia
Hayo ndo maneno yao. Wana Simba wote hayo ndo maneno yao. Si wanatoka mishipa kwamba lile goli tulofungwa lile la offside, wanasema kwamba lile goli. Mimi nimewauliza swali moja. Kama lile goli South Africa kule sisi tulicheza mpira tukanyang'anywa goli halali kabisa. Naambia ule ndio ukubwa wa timu, liwe goli lisiwe goli, lakini ukubwa wa timu ndio ule.
kwamba sasa mmeweza kuzicheza mechi za Afrika.
Walipokuwa wanacheza Waarabu na sisi sasa hivi ndo tunacheza. Kama sisi tulinyang'anywa na wale wamenyang'anywa, ndo mpira mtu mkubwa anapofanyiwa. Sasa wasitoke mishipa, wajiandae wacheze mechi zao, wasiongelee mechi za watu.
Vijana wameanza kukanusha methali za wahenga bwana. Kuna methali iko pale kwa Mkapa, anasema kwa Mkapa hatoki mtu.
Sio kwa Yanga nini, sio kwa Simba. Yanga pale ilikuwa kweli mlango wa kuingilia unauona, wa kutoka hujui. Umeona? Wale wakaleta figisu figisu yao, tukamwambia uwanja wenu huo, si atoki mtu kwa Mkapa, sisi tunakwenda kisiwani kwa bi mkubwa yule.
Jana watu wananiambia bwana, mmecheza mechi zao pale. Nyewe mmekimbia, mna mabomu yenu mmetega.
Acheze nani bwana, acheze nani? Hayo ni maneno ya kushindwa hayo. Wewe umeolewa mke, unaambiwa huyu mke kuzaa naye uzai naye, unasema kwamba huyu mwanamke mkorofi, wakati wewe mwenyewe uzai naye.
Mzee Chembela.
Sasa nini sasa bwana?
Yanga bwana ametega mitego yao bwana, hapo amekimbia.
Hakuna mitego imechagua lini?
Tega pale kwa Mkapa.
Si tuimetegwa tuitumie sisi? Si ndio?
Wao wafeli.
Hamna hiyo uongo, wameshindwa. Simba blaza, mimi nakwambia mjukuu wangu hawana timu, wana maneno mengi, timu hawana. Na nakuhakikishia bahati yao wameisogeza mbele ile mechi ya Simba na Yanga. Tunawapiga tena mara ya 7 wale. Naongea tena leo nakwambia Simba wanapigwa tena mara ya 7, sio mara ya 6, mara ya 7.
Dabi ya Kariakoo.
Anapigwa. Wewe si unaona wiki mbili tu timu iko vile, je ikikaa mpaka tukifika huko kwenye dabi.
Unawaambiaje neno la mwisho watani zako bwana mzee Chembela? Una furaha sana bwana.
Mimi
Zinabarika.
mijezi nabaki kila siku. Mimi nawaambia Simba, mpira hauchezwi na wafunga matai.
Pia uchezwi?
Mpira hauchezwi na wafunga matai. Mipira duniani inachezwa na wazee. Hasa Afrika, sio Ulaya. Afrika mipira yote inachezwa na wazee. Mipira haichezwi na wafunga matai brother. Mfunga tai hawezi kucheza mpira. Babu, mimi nasema ukweli, wewe sifichi. Kuna matumba yananuka, huwezi kulishika wewe kama una tai shingoni hapa. Utalishikaje? Inatakiwa watu kama sisi tulokubuu. Shika tumba hilo, ng'ang'ania mpaka mechi inakwisha, nalishika kweli naling'ang'ania. Mpaka mechi inaisha. Sasa mfunga tai ataweza? Mfunga tai ataweza? Sasa Simba maneno mengi, mpira mdogo. Unajua unaponunua samaki mkubwa, mtafutie viungo. Pilipili, nyanya, sijui nini nini. Yule ukimpika ndo mchuzi unakuwa mzuri. Lakini ukimchemsha hivi hivi, wana Simba. Wazee wa Simba pale sasa hivi hakuna. Kuna jambo moja mimi nilikuwa nalo kichwani mwangu. Kuna mwekezaji mmoja wa Simba, sija anaitwa nani sijui yule. Umeona hiyo? Aliwaita wazee akamwambia semeni mnataka nini ili mechi ya Simba ya Yanga hii tuwafunge. Wamepewa hela wamekula, wamekuja na sisi tumewafunga. Sasa wao pale kuna wazee? Haina wazee, kuna watu wenye njaa tu pale. Nakwambia hivyo hivyo. Pale kuna watu wenye njaa, hamna wazee pale.
wa kuwa nafsi yao ikasirike hasa ikifungwa Simba. Wako kama Azamu wale.
Simba ina tofauti na Azam.
Haina tofauti. Azamu ikifungwa sawa, ikishinda sawa. Kwa hiyo nawapa hongera wana Yanga wote, umeona, waendelee kuwa na moyo. Lakini nawaambia tusiwe na moyo wa kubeza mchezaji. Mtu si mbwa, mtu anabaki kuwa mtu tu. Mbwa anaweza kabadilika akakung'ata, lakini mtu hawezi kubadilika, atabaki kuwa mtu tu. Dube yule katupeleka. Mimi nilikuwa namuombea kila siku nikilala yule. Namuombea awe sawa tu. Na kwenye media zangu nilizoona ni bwana nazungumza kwamba nahitaji niende kwa Elis nikamuombe. Lakini kumbe yale madua ninayosoma mimi usiku yananisaidia.
Mimi nikushukuru sana bwana mzee Chembela.
Waambie sisi ndo kwa heri.
Mnaenda wapi finali?
Nakwambia tutajua huko. Si balance tena hiyo. Kwa hiyo waambie wakae mkao wa kula kwenye dabi, wakae mkao wa kula.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756, email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.